Naungana na wadau katika sekta ya elimu, wadau ambao wana mchango mkubwa katika elimu ya mtoto wakiwa ni wazazi wa watoto. Nimeungana na wazazi ambao wana wanafunzi kwenye mtaala wa 844 ambao unatamatika hivi karibuni, na pia kwenye mtaala wa CBC wa umilisi ambao ndio unaendelea sasa hivi katika sekta ya elimu. Kuweza tu kutathmini ni yapi ambayo yanahusisha wazazi katika elimu ya mtoto na ushirikishwaji wa mzazi upo kwenye kiwango gani katika elimu ya mtoto mtaala wa CBC tuki vile vile linganisha na ule mtaala wa 844. Karibu, jina langu ni Hadi ya Mwasiwa. Ili kutathmini hayo, nimeungana na wazazi, nimeungana na Esther Wanjiru ambaye ni mzazi, atakuwa anatujulisha yeye ni mzazi wa wanafunzi kwenye viwango gani, na pia nimeungana na Jasper Omwega ambaye ni mkuu wa muungano wa wazazi katika eneo la Nairobi. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Na labda kwa kujua tu kiwango cha ushirikishwaji kwa wazazi kwenye elimu ya CBC mnahisi kipoje nyinyi kama wazazi? Tukianza na Esther.
Shukran. Niseme katika mtaala wa CBC na ule wa 844 ama 844 kuna tofauti kubwa sana. Kwa mfano mimi niko katika hiyo na huo mzigo sababu niko na mtoto ambaye ako kidato cha kwanza. Kwa hivyo alimaliza, ni wao walikuwa wa mwisho kufunga 844 na niko na mtoto ako grade ya 8.
Kufanya
So niko na hao watoto wawili kwa nyumba na wacha niseme ukiringanisha sana unaona CBC ina kazi mingi kushinda ule mtaala wa 844. Yeah.
Na hii kazi inakuja kwa mzazi ama mwanafunzi peke yake kwa maoni yako?
Wacha niseme kwa wote wawili sababu unaona kama huyu mtoto mwenye ako kidato cha kwanza ni gumu sana asaidie mtoto mwenye ako CBC sababu hawaelewani. So we kama mzazi nawe kama uelewi bado inakuwa ngumu kwa yule mtoto. So lazima uingie katikati ndio uweze kubalance masomo ya watoto hawa wawili. Naam.
Masuala ya gharama yapoje ukilinganisha, kwa sababu una watoto kwenye mtaala yote miwili, unalinganisha gharama, unaona zipoje na labda ni kwa kiwango gani?
Tuseme gharama, okay, kwa CBC ni venye tu ilianza alafu tukaitishwa vitu mingi zingine hatukuwa tunaelewa. Lakini niseme 844 haikuwa na vitu mingi ambazo tulikuwa tunaitishwa shuleni. Lakini wacha niseme katika CBC gharama iko juu kiasi.
Jasper, maoni yako ni yapi ukiwa unazungumza kwa niaba ya sauti za wazazi wa Nairobi, ukilinganisha ushirikishwaji wa mzazi, nafasi ya mzazi katika elimu ya mwanafunzi ama ya mtoto ni muhimu, ushirikishwaji wake kwenye mtaala huu wa CBC upoje ukilinganisha na 844?
Ushirikishaji wa wazazi katika mtaala wa CBC uko katika kiwango cha juu, lakini ni vile wazazi wenyewe hawachaelewa ni jinsi gani wanashirikishwa, kwa sababu wanaambiwa wanafaa wafanye yote, lakini jinsi ya kushirikishwa hawachaelewa vizuri na mambo ni gani, na hata mambo wanapopewa zile assignments, zile projects kuenda kufanya, hawaelewi sehemu yao ni gani haswa, lakini ni iko ya kiwango ya juu kuliko ile ya 844, mahali ambapo mzazi hakuwa anaonekana, kazi yake ilikuwa ni kulipa. Baada ya kulipa karo, kazi yake imeisha. Na tukilinganisha mtaala wa 844 na huu wa CBC, ulipoanza 844 ni kama vile CBC ilivyo, kwa sababu nilikuwa miongoni mwa wale walioanzisha mtaala huu wa 844, nilikuwa miongoni mwa the first candidates. Kwa hivyo niliona ni jinsi gani tuliokuwa tukishirikishwa katika mambo haya yote. Ni sawia, isipokuwa ni vile wazazi wakati huo hawakuwa wanashirikishwa zaidi vile wanavyoshirikishwa wakati huu. Kwa hivyo wazazi ni wanafaa kuelewa kwamba wana sehemu kubwa sana ya muhimu sana katika mtaala huu wa CBC katika masomo ya wanafunzi.
Ukilinganisha na labda kwa kupeana mifano, tofauti ni zipi elimu ya umilisi ya CBC na elimu ya 844 ukiwa na wanafunzi kutoka ngazi zote mbili za mitaala hii?
Wacha niseme wakati CBC ilianza, kulikuwa na matarajio mengi sana kwa wazazi na hata kwa watoto wenyewe because Wacha tuseme kitu kikiwa kigeni, lazima kila mtu akuwe na matarajio. Lakini wakati ilianza, sisi kama wazazi ilifika mahali tukaona kama huu mzigo ni mzito sana. Sababu hata pengine ungesikiza katika mitandao, ungesikia walimu wazazi wanateta, tumeitishwa kuku, sijui ndio wafunzwe kupika, tumeitishwa sijui kipande cha nguo ndio wafunzwe kushona. Sasa hayo mambo yakakuwa ni gharama sana kwa mzazi. Na ujue yule wa 844 hakuwa anaitisha vitu kama hizo. Yeye alikuwa tu kuamka asubuhi na kuenda shuleni. Lakini sasa yule kabla aende shuleni asubuhi lazima aseme tumeitishwa nyanya, tumeitishwa kitunguu. Sasa kwa mzazi anaona ni gharama kubwa sana. Lakini hiyo kushirikishwa kwa saizi tunaweza sema tunaendelea kuelewa na tunasema CBC si mbaya.
Jasper, maoni yako ni yapi katika masuala ya kutofautisha CBC na 844?
844 ilikuwa ni mtaala ambao wengi ilikuwa ni mwanafunzi anafanya kazi na mzazi hakuwa na sehemu kubwa na umuhimu sana. Lakini masuala ya huu mtaala mpya wa CBC, mzazi ako katikati na ni kiungo muhimu sana katika elimu ya huyu mtoto. Katika hali ya gharama, ni vile kwamba ilipoanzishwa watu hawakuelewa kwamba ni nini kinachohitajika. Kwa sababu unapoangalia katika mtaala huu unasema kwamba ni zile vitu zinapatikana, malighafi ile inayopatikana katika sehemu unazoishi. Lakini wengi walikuwa wanafikiria kwamba wanapoitishwa kitu ni lazima aende kununua, ni lazima aende kufanya. Ndio maana wazazi wengi walikuwa wanalalamika pasipo kujua ni nini kilichokuwa kinahitajika katika masomo haya. Ni vyema kwamba wakati huu wazazi wanaendelea kushika kuelewa, na lakini inahitaji zaidi wapate kuendelea kuelezewa ili wapate kujua kwa undani ni nini kinachohitajika katika gharama hizi na ni nini kinachohitajika katika kushirikishwa. Kwa sababu ni vyema, kwa sababu unapoangalia masomo haya yanamfanya, kwa sababu tumekuwa kwa wakati mrefu tukisema kwamba tunahitaji mtaala ambao wazazi tuko kiungo muhimu. Tusiwe kwamba ni kazi yetu ni kupeleka mtoto shule na tunarudi. Lakini sasa tumeshirikishwa, tuko katikati, na hii joto inapokuja tunafaa tujue ni jinsi gani ya kustahimili joto hii na kuiendeleza ili iweze kufaa katika manufaa ya mtoto.
Naam, Esther, elimu ya umilisi ya CBC inahitajika kuwa inampatia mwanafunzi ama mtoto nafasi ya kuweza kujitegemea na kumuondoa kwenye dhana ya kuajiriwa ambayo tulikuwa nayo awali. Kwa maoni yako kama mzazi, unahisi unaona utofauti wowote katika ukuaji wa mtoto, katika maendeleo ya mtoto, ya hata kuweza kujitambua na kujielewa na kuelewa mazingira yanayomzunguka zaidi ukilinganisha na 844?
Ya sana, kuna tofauti kubwa sana. Kwa mfano, nimekuambia niko nao watoto wawili kwa nyumba. Unapata huyu mdogo anaweza shona nguo yake, hata saizi wote wawili wako boarding school, hata kama yeye ako junior school. Lakini unapata nguo yake hata ikiraruka akiwa shuleni, utapata ameishona vizuri hata kushinda mwenye ako kidato cha kwanza. So unaona tofauti kubwa sana. Hata ukiwaambia wapike kwa nyumba, unaona huyu kuna venye anapika kushinda yule mwingine. So unaona kuna tofauti sababu huyu ni kitu amezoea. So kuna hiyo wanafunzwa home science, wanafunzwa kushona, kupika, kulima. So hayo mambo yote unapata yana tofauti kubwa sana.
Jasper, maoni yako ni yapi katika kulinganisha ukuaji wa mtoto na pia katika kuelewa mazingira yake, kujitambua, ukilinganisha watoto waliokuwa kwenye mtaala wa 844 na huu wa umilisi?
Watoto wa CBC wanaelewa na ukuaji wao umekuwa kwa hali ya juu. Wanakuwa ni watu wanafanya vitu vyao katika njia ambayo ni ya ustaarabu kuliko vile hawa 844 wanafanya. Kwa sababu mtoto akiwa katika kiwango cha grade 4, huyu mtoto anajua kuwakisha gas na kupika na kufanya vitu ambazo yule mwingine ambaye ako hata form 2 and form 3 aweza akafanya hizo vitu. Kwa hivyo huyu mtoto amekuwa akiwa ni mtu ambaye tunasema kwa Kiingereza kwamba an holistic child, ambaye amekuwa katika viwango vyote. Kwa hivyo ni njia moja ambayo imekuwa ya kufurahisha sana katika ukuaji wa mtoto kuliko vile tulivyokuwa katika mtaala wa 844, kwa sababu wa 844 wengi tulikuwa hatuna hali ya kusukuma, lakini ilipoanza nakumbuka kwamba Mtaala wa 844 ulipoanza, yale tunayoyaona kwamba watu walikuwa wanafanya vitu zao kwa kupika, kwa kufua, kwa kushona, zilikuwa zinafanyika. Lakini kadri ulivyokuwa ukaondolewa hii masomo ambayo saa hii tunarudishiwa, ambayo tunafurahia kwamba inasaidia mtoto kukua, kwamba ni mtu anayejitegemea, sio kutegemea kuajiriwa.
Matarajio yenu ni yapi? Labda kwa kuongezea, unaweza kuongezea na matarajio yako ni yapi ukiangalia sasa hizo tofauti ambazo mmezitaja na labda matarajio kwamba haya huenda yakazaa matunda fulani.
Ni ukweli sababu 844 sana sana tulikuwa tuna focus na marks yenye mtoto atapata. Lakini CBC tuna focus sana na skills. Ile skill mtoto atatoka nayo. So unaona kama saa hizi mtoto mwenye ako grade 8 ama hata grade 7 ameanza kutamani, kuna career yenye ameanza kuitabua kutoka utotoni mwake. So unapata ni ukweli tuna matarajio mazuri ati huyu mtoto kabla amalize hata kama ni grade 9 ama form 3 atakuwa amejitambulisha yeye mwenyewe ni nani, na itakuwa rahisi sana hata kama ni kumtafutia ile kosa atafanya baadaye.
Na labda tukizungumzia tu changamoto ambazo zipo, kwa sababu tunajua hakuna neno zuri ambalo linakosa changamoto. Changamoto ni zipi katika masala ya kuangazia mtaala wa CBC, labda pia na kutofautisha na ule wa 844?
Mtaala wa CBC uko na changamoto chungu nzima, kwa sababu kunao hali ya wazazi kutoelewa ni nini hasa wanafanya sehemu yao katika mtaala huu. Changamoto ingine ni kwamba haieleweki mambo ya assessment iko namna gani. Huo kujaribiwa, majaribio haya wanayofanywa wanafanyia namna gani sehemu ya mzazi, sehemu ya mwalimu na sehemu ya mwanafunzi. Pia mwanafunzi ni kwamba saa zingine anachanganyikiwa kwa sababu kama wakati kama huu wameunganisha masomo mengine pamoja. Na kuunganisha haya masomo ni kwamba mwanafunzi anachanganyikiwa ni lipi atafanya lini. Kwa hivyo kunao mambo mengi, hata walimu inafika mahali kwamba kunao sehemu za mafunzo kama integrated science kwamba inahitaji walimu watatu ama wawili ndio kufunza hii. Kuna changamoto pia wazazi kwamba katika kuelewa ni vitu gani zinapatikana mahali walipo na ni nini wanachohitajika kununua. Hii imekuwa ni changamoto chungu nzima. Hata serikali pia kuna mahali na changamoto kwamba haijaweka mambo katika hali ya kueleweka ni vitu gani inafaa ifanyike. Kwa hivyo tunahitaji njia moja ya kuelewa ni kwamba wazazi wapate kuelimishwa, pia tuweze kupata kushirikisha wadau wote katika sehemu ya elimu ili tuweze kupata mtaala huu ukiwa katika njia inayohitajika na matarajio. Kwa sababu tunaposema watoto wanaafikia matarajio, ni matarajio ya nani haya yanafikia? Ni ya mwalimu, ni ya KNEC, ama ni ya mwanafunzi, ama ni ya mzazi? Kwa hiyo inafika mahali wanafunzi wanachanganyikiwa, ikifika mahali pa kujifunza culture. Unakuta mtoto ni Masai anataka yeye ameamua kwamba mimi nitakuwa Masai, nitakuwa Mtaita. So inakuwa ni changamoto sana hata kwa mzazi kumrudisha katika ile tamaduni yao ya Kimasai aachane na ile ya Kitaita, kwa sababu wanapokuwa katika darasa wanaambiwa kwamba leo hii tujifunze sehemu fulani. Sisi tunaamua kwamba kama darasa tuwe Waborana na huyu mtoto kwao ni Ukikuyuni. Inakuwa ni shida kwamba huyu mtoto atajifunza aje Kiborana na ataanza kusema kwamba anataka anunuliwe mavazi ya Kiborana, aanze kuongea kama Mborana, aanze kufanya haya mambo yote.
Esther, maoni yako ni yapi katika masuala ya kuangalia changamoto ambazo zipo kwenye mtaala huu?
Changamoto la kwanza, kama wazazi tunasikia tuna huzuni sababu yale mambo yanaendelea, hatuelewi watoto wetu. Kwa mfano wenye wanaenda grade 9 mwaka ujao itakuwa vipi? Kwa mfano hatujapata vitabu, madarasa hayajakamilika. Sasa hatuelewi haswa ni nini kitaendelea ama kutakuwaje, sababu hatujui sasa sisi kama wazazi tunafaa kuingilia wapi. Sababu serikali inasema tunajenga darasa, ukienda darasa zinajengwa mbili hazijakamilika. So tunashindwa tutaanzia wapi. So unaona hata hiyo watoto wakifunga waliacha hakuna madarasa, wanashindwa hata sisi tukirudi tena tutarudi wapi.
Ule mfano mwingine, kulingana na culture zetu, Disemba sana sana kama Wakikuyu, vijana huwa wanaenda the rite of passage. So mwaka huu wamefikisha ule umri na wengi wao hawajaenda. So kuna wale wataenda na kuna wenye hawataenda. So shule zikifunguliwa Januari ama mwaka ujao, kuna wenye watakuwa bado wako boys, kuna wenye watakuwa ni wanaume. So wataishi vipi katika yale madarasa? So kama wazazi bado tunasikia kuna mambo yanatutatiza, lakini itakuwa sawa. Naam.
Na labda ni yapi ambayo yangefanywa katika kuangalia, kwa sababu ni mtaala ambao unaendelea kuangaliwa na pia wadau kwenye sekta hiyo wanaangazia yale ambayo labda yalikuwa yamekosa kuonekana, kurekebisha na kuboresha. Yapi yafanywe ili tuweze kuboresha nafasi ya mzazi katika kushirikishwa kwenye mtaala huo, katika masuala ya sera na masuala mengineyo, na pia katika tu kuhakikisha mtaala huo unakuwa bora katika kuendeleza maisha ya mwanafunzi kwenye masuala ya elimu?
Ni vyema kwamba mzazi kila wakati awe ameshirikishwa na tushirikiane pamoja na wadau wote wa sekta ya elimu, iwe ni walimu, iwe ni afisa wa elimu kutoka ministry, na pia katika kuangalia ni yapi yanayofanyika, kwa sababu tuna changamoto katika hali ya ufadhili ya masomo haya, kwa sababu ni masomo yanayohitaji ufadhili mwingi. Kuna maabara inayohitajika kwa mashule, ambao mashule mengi ukiona katika mashule ya ambao ni ya serikali, mengi hayajakuwa na mabweni ambao yana hiyo kiwango cha junior secondary, hawajakuwa na hayo maabara, hakujakuwa na sehemu ambazo ni za kupikia katika masomo ya kijamii, hawajakuwa na sehemu za kufanyia vitu ambazo ni zile workshops zinazohitajika katika mtaala huu. Kwa hivyo tunahitaji kwamba ufadhili uweze kutoka kwa serikali, iwe inaeleweka vyema kwamba ni sehemu ipi mzazi atachangia vipi kuhakikisha kwamba infrastructure hizi ama madarasa haya na vitu hizi zinazohitajika kwa mashule ziko, na tutahusisha aje sekta ya kibinafsi katika kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele. Kwa hivyo ni hali ya kushikana kwa pamoja, na kila wakati tuwe tunazungumza kwa pamoja, tukielewana, tuwe na ile inakuwa inaitwa structured dialogue, na sio kwamba kuongea tu kuja kuambiwa ni hii inafanyika. Tuweze kushirikishwa zote, tuweze kuelewana ili tuweze kupata ni yapi yatakayofanyika. Pia na katika kuangalia kuunganisha haya masomo, tuangalie ni nini kinachohitajika ambacho kitasaidia mtoto aweze kujua ni sehemu gani anayohitaji kufanya. Ni sehemu ya sayansi, ni sehemu ya teknolojia, ni sehemu ya social arts ama ni michezo ama na vitu zingine. Aweze kujielewa vyema pasipokuwa, kwa sababu wamechanganyikiwa. Wameambiwa kwamba kuna sehemu tatu, kuna njia tatu watafuata. Lakini ukiuliza mtoto hajaelewa hizi njia zitampeleka wapi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanahitajika ambayo hatuna.
Esther, maoni yako ni yapi ukiangazia pia utofauti labda uliopo katika shule za umma na shule za kibinafsi, na pia katika masuala aliyozungumzia ya kuelewa tu ni yapi yanayohusishwa katika mtaala huu yanayotarajiwa tunapoingia gredi ya 9 mwakani kwa wale wanafunzi ambao wapo gredi ya 8 mwaka huu?
Wacha niseme kuna tofauti sana vile watoto wenye mashule ya umma na ya serikali, ya umma na ya kibinafsi venye implementation inafanywa. Sababu unapata mtoto mwenye ako katika shule ya umma wako na vitabu, yani sana sana serikali imeweza kuprovide. But ile ya kibinafsi unapata bado wanakosa some facilities. So unapata vitabu venye ziko katika mashule ya umma haziko katika private schools. So unapata hawa watoto wawili wanasoma mambo mawili tofauti, na hilo ni changamoto kubwa sana. Sababu sidhani walimu wamefunzwa the same, lakini ikifika ni ile implementation ama kufunza inakuwa na tofauti moja kubwa sana. So that is one loophole because the books in primary schools, in CBC they are free kwa public schools, but ukienda in private schools lazima wanunue vitabu and tena wananunua vitabu tofauti sana. Naam.
Na labda ni yapi ambayo yangefanywa katika kuwashirikisha zaidi wazazi na kuhakikisha kwamba safari hii inamfaa mwanafunzi kwa kuangalia sauti ya mzazi, ya mwalimu na pia wadau wengine katika sekta ya elimu?
Venye tu tumesema kushirikisha kila mtu, wazazi, hata kama ni kuita mikutano katika shule, kukuwe na programs katika TV, ndio wazazi waweze kuelimishwa, sababu wengi wao hii kitu CBC ilikuja tu hata hawakuwa wanaelewa ni nini inafanywa, na ndio wengi walichanganyikiwa sana. Sasa wakati huu ndio tumekuja kukubali kama wazazi ni kweli CBC ipo. So what we can, if you cannot beat them, you join them. So tumeijoin, lakini na sisi tuelimishwe, tushirikishwe, ndio tuweze kuelewa zaidi.
Naam, asante mtazamaji, nafikiri ni maoni na sauti ambazo zitakuwa zinawasilisha na kuwakilisha wazazi wengi tu ambao wanatazama kipindi hiki cha Jahazi la Elimu. Niwashukuru sana Esther Wanjiru ambaye ni mzazi kwa kuungana nasi katika kuweza kuelewa nafasi ya mzazi kwenye kushirikishwa kwenye nafasi ya elimu ya mtaala wa umilisi. Asante sana. Na pia nimshukuru Jasper Omwega ambaye ni mkuu wa muungano wa wazazi katika eneo la Nairobi akiwa anasimamia nafasi hiyo. Karibu sana, asante kwa kuja na kwa mchango wako kwenye kipindi.
Asante.
Naam, nitakuwa nakomea hapo mtazamaji kwenye sehemu ya kwanza. Nitakuwa naungana nawe sehemu ya pili ya Kikapu cha Malenga, hivyo nakusihi usiende mbali.